Unajua pia kwa upande wa Yanga na of course tukaona msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe naye akaja na kampeni tumchangie Leonardo.
Yeah.
So tuanzie kwanza pale katika followers, hiyo kampeni ya kuunfollow iliweza kuathiri chochote kile, na hii ya kuchangia pia umeitengeneza kama mkwanja kiasi gani?
Ndio. Okay.
Tuanzie kwanza kwenye athari ambayo yeah.
And follows. So athari ni kubwa kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema mimi niko nakukubali kuanzia sasa hivi sijui nini, nimepokea matusi mengi, viungo vya uzazi, vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah, lakini pia mimi kwangu wanasema there's no bad publicity, unajua kama hapo, yeah, madam ulivyosema ulikuwa ukipita Leonardo, ukipita
Yeah. Any publicity is good publicity.
Of course.
Leonardo. Kwa mwisho wa siku hata hao mashabiki wa Simba wanajua mimi sinaga shida.
Mhm.
Mimi nafanyaga kazi basi, sina tambo, sina nini.
Mm.
Kwa hiyo ilitokea tu mara moja, mwisho wa siku mtarudi tucheke basi.
Mhm.
Maisha ndo haya haya.
Oh yeah.
Na of course tumeona.
Na wakati wa kampeni wa Yanga sasa ilivyokuwa inaendelea, on the other hand huku kwenye kuchangisha.
Ni MM zinatembea kwenye M.
Aha.
Okay.
Hazikuwa kwenye laki laki.
Hiyo ni wazo lilikuwa la kwako, labda ulimcheke Ally Kamwe au ni yeye mwenyewe tu baada ya kuona unashambuliwa vile?
Hapana. Ni wao wenyewe.
Ni
Na mimi baada ya kupokea kile kitita niliwacheki, bwana, vipi ya soda kidogo, wakasema hamna hiyo yako.
ukampa.
Amna kama ngapi hivi? Ulivyokuwa mshindi kwenye Cheka 2, uliondoka na M10 zile, si ndio?
Ndio.
Na ukatuelezea hapa kwenye The Switch jinsi ambavyo uliitumia ile pesa.
Yeah.
Amna hapo kama ngapi?
Hiyo ni kama ile afu jumlisha kitu kidogo.
We.